Unafahamu kwamba makosa madogo madogo ambayo unayafanya yatafanya nywele zako ziendelee kuharibika, nywele zako ziendelee kukatika, zidumae, yani lakini katika makosa makubwa ambayo mnayafanya watu wengi ni kuweka steaming ovyo. Yani hilo ni kosa namba 1. Na ukiendelea kufanya hivyo, basi sahau ukuaji wa nywele zako. Hakikisha unatazama video hii mpaka mwisho basi uweze kufahamu vitu vya muhimu. Habari mpendwa naturalista, karibuni tena kwenye chaneli yangu. Okay. Kama we ni mgeni katika chaneli hii, kwa majina naitwa Grace Bimz na chaneli yangu inahusika na urembo asilia kuanzia nywele zetu mpaka ngozi ya mwili mzima. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa naomba usubscribe ili uweze kupata video zetu zote ambazo tunatoa mara kwa mara. Na kama we ni mwenyeji basi karibu tena, kwa sababu leo hii nimekuja na kitu ambacho nishakieleza miaka ya nyuma, lakini bado naona watu wengi wengi wanakosea, wengi sana jamani. Ndio maana nimeamua nije nikielezee tena ili muweze kupata matokeo mazuri, kwa sababu napenda kuona watu wakipata matokeo. Sawa eh? Kwa hiyo ungana nami mwanzo mpaka mwisho uweze kunufaika na video hii. Najua mnafahamu kwamba ili nywele zako ziweze kukua zinahitaji kula kilicho bora, si ndio eh? Kama tu mwili wetu, ili tukue vizuri inatakiwa tule chakula bora tuweze kupata virutubisho vyote muhimu kwa ajili ya ukuaji wa miili yetu. Na pia nywele ni hivyo hivyo. Ndio maana ukienda saluni unaomba uweke steaming, kwa sababu unaamini steaming ni chakula bora cha nywele na nywele zitakua. Lakini kuna shida kubwa. Sawa eh? Watu hamjui mnaweka steaming kwa madhumuni gani. Je, unafahamu kwamba ukiweka steaming inaweza ikaharibu nywele zako kabisa, ikafanya ziwe nyekundu, zikatike, zidumae. Unafahamu hilo? Na hiyo inatokea kwa sababu ukienda saluni unasema tu niweke steaming fulani. Mna steaming gani na steaming gani? Hii na hii na hii. Hebu niwekee hiyo. Hii inajaza, hii inajaza. Hautaambiwa kwamba haijazi. Hii inakuza, inakuza. Au umeenda dukani unasema steaming gani nzuri? Chukua labda hii, chukua labda hii. Chukua hii hapa ya parachichi. Chukua hii hapa ya yai. My dear, mambo hayaendi hivyo kwenye ulimwengu wa ukuaji wa nywele. Hayaendi hivyo. Tazama video hii ujue ni steaming gani ambayo itakufaa kwenye nywele zako, na kuanzia leo uitafute, uanze kutumia, uweze kupata matokeo mazuri. Sawa eh? So, kabla haujanunua steaming yoyote, cha kwanza pima aina ya nywele zako. My dear, pima aina ya nywele zako. Sawa eh? Unavyopima nishaelekeza sana jamani. Hakikisha umeosha nywele zako zikiwa safi kabla haujapaka mafuta. Nyofoa nywele moja. Sawa eh? Ukishanyofoa nywele moja, idumbukize kwenye glasi ya maji safi. Subiri dakika 20 utaona ile nywele inaweza ikawa inaelea au imezama au ipo katikati ya glasi. Hizo ni aina tatu tofauti za nywele na zinahitaji steaming tofauti. Sawa eh? Kwa hiyo kama nywele yako inaelea pale juu sasa. Sawa eh? Kama nywele yako inaelea pale juu maana yake una low porosity. Nywele yako ina steaming, ina protini ya kutosha. Sawa eh? Nywele yako haihitaji protini nyingi sana. Na endapo ukizidisha protini, kwa sababu tayari ina protini. Kama nywele yako inaelea pale, namaanisha low porosity. Tayari ina protini. Ukizidisha protini maana yake utai over protini. Protini itakuwa ni nyingi, hatimaye nywele zitakatika, nywele zitadumaa, nywele zitakuwa nyekundu, nywele zitakakamaa na madhara mengine mengi. Kwa hiyo kama nywele yako inaelea pale juu, si ndio? Hakikisha unatumia steaming za kawaida. Kwa mfano steaming za parachichi, steaming labda za asali, steaming za maji ya mchele, steaming za kawaida sana. Yaani protini unatakiwa uweke mara moja moja sana. Kwa mwaka uweke hata mara 4 tu, labda baada ya miezi 3 au mara 5, hata baada ya miezi 2 ndio uweke steaming za protini. Lakini hakikisha unaweka steaming za kawaida kama nywele yako inaelea. Kwa hiyo kuanzia leo ukienda saluni kuweka steaming, Waambie kabisa mimi nywele yangu, wengi hawajui ya mambo ya kuelea au kuzama kiukweli. Watu wanajua tu weka steaming inajaza inajaza. Lakini wewe weka kichwani mwako kwamba nywele yangu mimi ni low porosity, haihitaji protein treatment nyingi. Sawa eh? Kwa hiyo ukienda au nunua steaming yako mwenyewe, kaa nayo nyumbani. Ukienda nenda nayo kama huwezi kujihudumia, nenda nayo saluni wakuwekee. Au ukinunua, nunua steaming za kawaida, usinunue protein. Sawa mpendwa? Tuje kwa watu wengine sasa. Wale ambao watu nywele zao zipo katikati ya maji au zinazama mpaka chini, namaanisha medium porosity ndio katikati ya maji au high porosity inazama mpaka chini. Mara nyingi nywele hizo nywele ambazo hazina afya, si ndio eh? Nywele ambazo zimebodraiwa sana, nywele ambazo zimewekewa dawa au zimewekewa bleach au ambazo zimeharibika sana, mara nyingi lazima ziwe medium au zimezama mpaka chini. Wale ambao wanaelea nywele zao zina afya ni kuziboost tu, si ndio maana? Ndio maana yake tunasema kwamba zina protini ya kutosha. Sasa hawa wengine nywele zao zimepoteza protini. Unapokuwa na blow dry nywele unaua protini. Unapokuwa unaweka dawa unaua protini, ndio maana nywele zinakuwa nyepesi vile. Unapokuwa unaweka kemikali yoyote, bleach we nini, unaua protini. Kwa hiyo nywele zako ili ziendelee kupata afya njema zinahitaji protini. Ukiweka steam ya kawaida ambayo sio protini, zitaendelea kuharibika kama kawaida. Au zitaendelea kuwa vile vile, hazitakuwa nzuri wala hazitakuwa mbaya. Ila ukiweka protein treatment nywele zako zitarudisha protini ambayo imepotea, protini ambayo imebodraiwa, ambayo imewekewa dawa. Hatimaye nywele zitaanza kukua vizuri. Steaming za protini ni steaming zote ambazo zimetengenezwa kwa protini. Sisi tunaita protein treatments. Steaming ambazo zimetengenezwa kwa mayai, unajua mayai ni protini. Steaming ambazo zimetengenezwa kwa tui la nazi. Steaming ambazo zimetengenezwa na vitu vyote vya protini jamani. Hem tuorodheshe hapo kwenye comments. Ngoja nifikirie vyote niwaelezeshe. Kitu chochote kile cha protini ambacho kimetumika kwenye steaming, hii hapo ni protein treatment. Kwa hiyo kama una nywele za muundo huu hakikisha unatumia protein treatment. Na kwa wale wenye nywele za dawa siku zote nawaambia jamani, achaneni na steaming. Umeweka dawa, umeua protini. Kwa hiyo wewe automatically nywele yako inahitaji protein treatment ili iendelee kukua, iendelee kujaa, iendelee kupata afya yake nzuri. Achana kabisa na steaming, kwa maana protein treatment. Umenielewa eh? Kwa hiyo kuanzia leo kama umepima nywele zako zikawa zipo katikati ya maji au zimezama mpaka chini, ukienda saluni wasikuwekee maparachichi. Waambie kabisa nataka steaming labda za yai, steaming labda za tui la nazi, steaming za protini zote ndio unataka wewe na sio steaming za kawaida. Ukifanya hivyo utaanza kuona matokeo mazuri. Lakini ukiendelea kuweka steaming za kawaida za parachichi, za vitunguu, za nini, nywele zako tu zitakuwa zinakushangaa. Zitakwambia okay, sisi hatuhitaji kitu hicho. Tunahitaji kitu ambacho umekipoteza kichwani kwetu, ambacho ni protini. Na ukiweka protini utashangaa nywele zinakuwa. Sawa mpendwa, nimefundisha video hii baada ya kuona kwamba watu wengi wanapata hii changamoto jamani. Yaani unakuta mtu anitafuta anasema hivi, yaani Daji, kiukweli naweka steaming nyingi sana. Yaani kama steaming najitahidi naweka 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 steaming, lakini matokeo siyaoni. Unamuuliza ushapima nywele zako? Hapana. Sasa kwa nini unaweka steaming kama hujapima nywele zako? Maana hujui una aina gani ya nywele. Unaweka steaming mradi. Kumbe hiyo steaming inaendelea kuharibu nywele zako. Inaendelea kufanya nywele zako ziendelee kuwa mbaya. Kwa hiyo guys, tubadilike na tufuate mafundisho haya na tupime nywele zetu. Acha uvivu mpendwa. Jioshe nywele zako, pima. Alafu tembea nayo kichwani kwamba okay, mimi nywele yangu inaelea mpaka inaelea juu, maana yake ina afya. Nywele yangu ina protini ya kutosha, natakiwa niweke protein treatment mara moja moja. Nachotakiwa nifanye kwenye nywele zangu ni kuweka steaming za kawaida. Okay, nywele zangu mama nimepima imezama, ipo katikati ya maji, maana yake nywele yangu ina afya ambayo sio nzuri sana. Natakiwa nizizingatie, niweke protein treatment. Sawa mpendwa, ukizingatia hayo, alafu uweke unyevu wa kutosha kama kawaida. Unyevu ni kwa wote, japo kuna method mbili tofauti, lakini ni kwa wote, lazima mpulizie maji, mpake condition, mpake nini kama kawaida. Ila steaming na protini mnavichanganya, ndio maana nywele zinakuwa mbaya. So somo la leo ni hilo guys, na kwa wale ambao mnahitaji steaming au protein treatment bora sana, tunazo, yani very natural, ambazo zina matokeo mazuri. Hakikisha unawasiliana nasi kwa namba hizo ambazo zinapita hapo, sawa eh? Wasiliana nasi kwa WhatsApp kwa huduma ya haraka zaidi, Au pia hata ukipiga simu sawa. Tunatuma mikoa yote kwa uaminifu mkubwa, sawa? So mpaka hapo nimefika mwisho wa video hii. Nawapenda sana, napenda kuona mabadiliko kwa wote, napenda kuona afya ya nywele kwa wote. Share kwa marafiki zako pia waweze kuja kujifunza hii tofauti, kwa sababu najua na wenyewe pia wanakosea. Usisahau ku like, usisahau ku share, usisahau ku subscribe ili channel yetu iendelee kukua zaidi na zaidi na zaidi. Nawapenda sana, nawatakieni siku njema. Bye, mpaka siku nyingine.